Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu nchini inawakumbusha wadaiwa kuwasiliana na bodi hiyo pindi tu muda wa malipo unapofika ili kuepuka kuongezeka kwa riba inayotokana na mdaiwa kutolipa kwa wakati. Kauli hiyo imetolewa na Omega Ole, mkuu wa idara ya mawasiliano wa bodi hiyo, nilipozungumza naye.
Mwaka huu wa masomo wa 2021 serikali imetenga shilingi bilioni 464. Ni ongezeko la kutoka bilioni 450 la mwaka wa masomo 19-20, na tumeshalipa awamu ya kwanza kwa sababu tunalipa mara nne kwa mwaka kila baada ya siku 60. Kwa hiyo tumelipa tangu walipofungua, sasa hivi tumeanza malipo ya robo ya pili. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunakwenda vizuri. Tuna wanafunzi jumla kama 145,000 wanaosoma kwenye vyuo mbalimbali vya binafsi na umma nchini kote. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunakwenda vizuri na tunawawezesha vijana wa Kitanzania kupata elimu ya juu ili wahitimu washiriki kwenye uchumi wa nchi yetu.
Hali ya mikopo ambayo imeshakopwa na wanafunzi waliokuwa wanafunzi sasa hivi wako makazini au wengine bado hawajapata kazi kwa maana ya ajira ikoje? Mnaona inapungua ama inaongezeka? Na kama inapungua, inapungua kwa kiwango gani? Na kama imeongezeka, imeongezeka kwa kiwango gani na kwa nini?
Tumetoka kwenye kukusanya shilingi bilioni 2 kwa mwezi miaka minne iliyopita. Sasa hivi tunakusanya wastani wakati bilioni 15 mpaka 17 kwa mwezi. Na tunawashukuru wanufaika ambao wanajitokeza na kurejesha, ambao sasa hivi wapo kama 148,000 hivi. Na waajiri kutoka kwenye sekta binafsi kama 4,200 na taasisi za serikali kwa ujumla wake ndio wanatuwezesha, tunashirikiana nao kukusanya. Na haya mafanikio ambayo ninayazungumza kutoka shilingi bilioni 2 kwa mwezi miaka minne iliyopita hadi kufika shilingi bilioni 15 hadi 17 kwa mwezi sasa hivi, kwa kweli ni kwa sababu ya ushirikiano wao, na tunawashukuru na tunawasihi wale ambao bado hawajajitokeza wasisubiri tuwakute wakati wa kaguzi zetu huko mtaani, wajitokeze kwa mapema waanze kurejesha. Na sisi tunasema kitendo cha kurejesha ni cha kizalendo. Ukirejesha unatuwezesha sisi na serikali kuwawezesha Watanzania wengine zaidi ambao ni wahitaji wa mikopo hii ili wapate elimu ya juu.
Kwa namna ambavyo makato mnafanya, mnafanyaje? Kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba mwingine anaona kama riba inakuwa kiwango kikubwa kuliko hata ya makato ya mwezi.
Mnufaika aliyeajiriwa anapaswa kukatwa asilimia 15 tu kutoka kwenye mshahara wake ghafi. Sasa ile asilimia 15 ikishakatwa na kuwasilishwa kwetu, tufanye kwa mfano, tuchukue mfano mnufaika na mshahara wa shilingi milioni 1, atakachokatwa ni asilimia 15 tu ya ile shilingi milioni 1.